Huku serikali kuu ikiendelea kushirikiana na serikali za kaunti na mashirika mbalimbali katika vita dhidi ya madawa ya kulevya nchini. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amefichua kuwa juhudi hizo za serikali za kudhibiti janga la matumizi ya madawa ya kulevya zimeanza kuzaa matunda. Kamishna huyo akiangazia kaunti ya Mombasa amesema hadi kufikia sasa wameweza kufunga na kushika wahusika wa matumizi ya madawa ya kulevya na bado wangali mbioni kuhakikisha kuwa biashara hizo zimedhibitiwa kikamilifu.
Tumeweza pia kushika karibu 180 people, watu 100, 180 people tumeweza kuwakamata, tumewapeleka kotini. Tumefunga chemist karibu 20 na bado hiyo vita tunaendesha. Tumeweza kushika sachet za heroin 160. Na bangi tumepata bangi mingi sana, karibu value ya milioni 10.
Nur aidha amewaomba wazazi wote katika kaunti hiyo kuwa makini na wanao ili kuhakikisha hawajiingizi katika uraibu huo wa dawa za kulevya.
Kuhimiza wazazi tuweze kuangalia watoto wetu wakati shule zimefungwa, lazima wajue vile watoto wao wanakaa, wasiwachilie tu watoto. Na tumesema hasa tutapigana na wale watoto ambao wanakula mokoka.
Afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya sheria Celine Awuor naye akisema wanashirikiana na mashirika ya serikali kusaidia utekelezaji wa sera zinazokidhi mahitaji ya watu na vita dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya. Awuor akieleza umuhimu wa kuwa sera mwafaka katika vita hivyo.
Is that we would want to see that the policy makes some recommendations or has some measures around reduction, particularly looking at fiscal measures. So we know that tax is an important tool in reducing affordability and consumption and the purchase power of the public on alcohol.
Mkurugenzi wa kituo cha Reach Out Taib Abdurrahman akisema kubuniwa kwa sera inayowaongoza kumewawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
And for us as stakeholders, we appreciate, because without the policy, we won't have a better direction in terms of implementation, in terms of monitoring, in terms of concentrating into scaling up of services, and also in terms of commitment as government to be able to facilitate the support that we are doing.
Mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali kuu na zile za kaunti sasa zikishauriwa kutenga fedha katika vigezo mbalimbali ili kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya pombe na dawa za kulevya. Immaculate Karimi, Undugu TV.